Na kuna taarifa ambayo tumesikia kaka, kutoka kwa brother yenu Neli wangu, tunasikia eti kwamba Kauza account kisa alipe rent.
Hapo hapo.
Hiyo imekaaje?
Kata hiyo.
Ito.
Ako cha account kwa renti.
Obitoa kashi tena.
Inaita nose kuna taarifa kuhusu kaka
Wabota cha swali.
Amepoteza
Neli.
Una habari gani kuhusiana na kupotea kwa
account. Account
Unasikia hizi
akaunti ya
ya Nelly.
habari ambazo zinaendelea kuhusu kaka Neli.
Lakini ile shilate shile sawa.
Tishile sawa mbaka
Ile shiri na bora
Obone so
iniwa kasha
hii.
boya, obo so boya obe.
mimi walosho iniwa kasha
Ah, watenda sawa
Bote.
nishibo tena nibo.
bila.
Ina na
Ah, huyo kwani akaunti ilipotea
Ya.
mama ine.
vipi? Aliuza akaunti ili alipe rent.
Ina natenda sawa.
Ola.
Oh, okay, hapo hapo na
Wacha anga.
Obe, yani
okay.
Sio kama imepotea.
omune tomo tangalela ewe.
Yaani watu nani bo?
Ya.
Santu hapa sitende ete londe
Topa zitedo ya, ewo motende ebyo ewe.
Ewe obo msani.
kauzisha account kisa rent.
No, ekyo shinoge ekyo ye shinoge makalo tamana banta na bobole ntoa media.
La ewe tulili.
Ntoa media ale mo
Ewe wike bibo.
Ini sutwa,
utike.
Ewe wike bisutwa, ebisutwa ewe.
media sutwa. Ini wakosa ni soto.
No tamwike
O toshimanya tahemo.
Obe msani to ike yemo.
Meyo.
no to mama to.
Yeah.
La ewe tele
Ibibo sholo.
Na.
meyo.
Na.
Obola tina bibo oyitu wo ushibike.
To no iniwa kashiponda ndo makalo ewa tena nibo una habari gani zozote kuhusiana na account ya Nelly wangu kupotea?
Ewe mofatili ale mtwa media. Bope wala mtwa media. Oso wamanya bilo wamanya bile so wamanya bile.
Nde nike hata account chini hilo no bwana.
O to ike le nsani obe to ike. To ike. Ewe so bole ewe obashitonde bibo sasa.
Lakini
Make sense. Ewe sutwa obwashi washi tende bia byo shimondo tende.
Ewe shutende because wike. Ya.
Emsani
Afu obwashiponde.
Unajua kwanza Neli wangu ni mshamba.
Oh.
Obwashiponde.
Hawezi.
Omona hivi twaje.
Yeah.
Poa.
Obwashiponde sasa.
Acheni.
Eh, hapa.
Lole kombe ya rusho.
Poa, twaje.
Ona hapa ana mimi.
Tule sawa?
Kostimo.
1, 2, 3.
Toi.
Na kaka, kuna habari ambazo zinaendelea mtandaoni sasa hivi kwamba kuna brother yenu Neli kauza account kisa alipe rent. Imekaaje hii?
Awa bro, kama niko ni shamba ndugu yangu. Alafu yule Neli wangu yule, nimeshukuru sana kuniuliza swali kama hili.
Ndio. Ndio.
So yule jamaa ni mnoko sana. Ni mnoko sana, alafu ni choko sana.
Choko sana.
Unajua kuna baadhi ya vitu hata content ndugu yangu sio content anazozifanya. Ule ni mshamba ndugu yangu. Alafu ndani yake kuna baadhi ya vitu anavifanya, labda akaangalie nyuma hapa pazia. Sababu gani nasema hivi?
Ndio.
Jamaa anajiita kwamba yeye ni mtu ambaye anasaidia watu, anapromote wasanii, anapush watu kwamba yeye ni kubwa la maadui.
Kubwa la madui.
Huwezi kuwa mtu ambaye anapromote watu alafu unampush mtu mmoja.
Kwanza nisogee kuna kaswali, kuna kanani fulani pale.
Yaani yule anasema kwamba anapush watu. Yule yani hana tofauti na uchawa.
Oh?
Yaani hana tofauti wowote na wale akina Baba Levo, akina Mwijaku, kwa sababu anapromote msanii mmoja tu.
Mtaje kaka, unamfichia nini?
Siwezi kumtaja mwanangu. Kwanza msanii anayempromote na yeye mwenyewe ni chawa tu. Yaani kuna msanii ambaye ukisimama mbele ya watu ukampromote na kila mtu akasema, "Aha, hapa kuna kitu. Na hapa kuna jambo."
Tuambie kama ni Bi Justin au
Bora hata angekuwa hata wasanii wa huku, kwa sababu wasanii wa huku kidogo wanajielewa kidogo.
ndo nani sasa?
Lakini wale wasanii wa nyumbani, ushaona msanii anakataa nyumbani kwao? Anakataa uhalisia wake.
Msanii gani huyo kaka?
Msanii anasema kwamba mimi sijakimbia vita. Mimi sio hivi na what? Mimi sio mkimbizi. Na store kila siku. Yaani kila ikifika tarehe za kupokea jamaa anaenda pale unamkuta kwenye mstari.
Oh, yeah. Tuambie kama ni nani huyo Nyagomeni, na ndo nimesikia interview zake.
Msanii
Na afu kaka, kuna swali moja.
huyo huyo ndugu yangu anajiita mbuzi, sijui mbuzi gani la Kibembe.
Na Nyagomeni amesema eti kwamba amezaliwa 2004. Kaka, hiyo ikoje? Ni kweli au 2004 na ana wake wanne?
Kodi chini. Kodi chini sasa.
Inawezekana ukimwangalia kwa mtazamo na vitu anavyovifanya ni vya kitoto. Ndiyo ni msanii, amejitahidi na amejitahidi sana kuandaa brand yake, lakini anapofikia anaenda kufeli.
Kwa maana naona msanii wenu Nyagomeni akinunua hata TV kaka, anaiposti mitandaoni ndugu yangu.
Aha, yale ndo niliyokuambia.
Au ndo brand zenu ni wasanii au
Ndio ile nilikwambia hivi, maisha ya mtandaoni na maisha ya nyumbani. Mimi kwenye ukweli nitazungumza ukweli. Kuna maisha ya mtandaoni na maisha ya nyumbani, lakini jamaa anazingua. Kwa sababu gani? Pale alipoenda yeye, wasanii wengi miaka ya nyuma walienda.
wale wasanii
Na walienda kwa kuitwa, sio kwa kuitwa. Unajipeleka. Imagine unatoa pesa, sawa? Unatoa pesa ili mradi wewe ufanyeje?
wenu?
Waposti kazi zako, wa promote, wafanye nini? Diki alienda pale akuitwa. Wote wana utofauti na founder.
Aha, kaka sasa.
Labda nikueleweshe, ngoja nikueleweshe.
Yeah.
Wana utofauti na founder.
Ndio.
Founder kipaji kilitumika. Kipaji kilitumika.
Ndio.
Godfrey Mteule, kipaji kilitumika.
Na kinazidi kutumika.
Na age yao. Kuna age ambayo WCB kiangalia, yule tukimchukua tukamuongezea baadhi ya vitu fulani atakuwa mzuri zaidi. Sio nyago bro.
Na kaka hapo kwa Diki hapo.
Unatoa pesa ili mradi kwamba ni posti kaka, nifanye hivi nini? Anaishia kukuposti tu.
Unaelewa?
Ndio.
Ndio amepata kakolabo, kakolabo, kakolabo. Sawa. Sio mbaya tukatae. Lakini hawajakuchukua wewe kutokana na kipaji chako. Kuna kuchukuliwa kwa kipaji na kuna kujipeleka. Ile ni media tour. Msanii yeyote anaweza akafanya.
Na kaka na Dikiliri alivyoenda pale Wasafi, nasikia kwamba alienda akawaambia watu kwenye interview, mama yangu ashawahi kufariki ili apate sehemu ya kutoboa pale Wasafi.
Huo ni ujinga ambao aliutangaza Nyago.
Sio Nyago, Dikiliri baba.
Huo ni ujinga ambao Nyago ndo aliutangaza. Diki aliulizwa kuhusiana na maisha yake.
Ndio.
Mimi kila kitu nafuatilia bro.
Oh,
Ukiulizwa kuhusiana na maisha yako lazima utagusa pande zote. Mimi naishi hivi na moja mbili tatu, ni kama mimi niuliza.
ndio.
Oh bro, una mke nini na nini? Nimekwambia mimi nina familia. Sina mke, sina demu, nina familia.
Oh, kwa hiyo uko single.
Sasa hivi na focus mke wangu sasa hivi ni kazi yangu ya muziki ninayoifanya. Kwa ile jamaa kusema kwamba mama yangu alifariki nini, ni katika kuelezea maisha yake, sio kwamba aliomba msaada. Na kama aliomba msaada, kipi alipewa?
Na vipi kaka, kuna msanii mwingine wenu ambaye amepotea sana kwenye game na alikuwa ametrend sana, Paul Bugatti, hadi tunamuona kwenye TikTok anaomba misaada, eti mumchangie msanii wetu hata dala 200 ili apate kutoa kazi, ikapigika sana. Na unaona changamoto ni vipi kwa wasanii wetu?
Follow sitaki kuzungumzia sana maana Follow ni damu yangu.
Oh.
Follow ni mdogo wangu kabisa, na nimezungumza hili, sijazungumza kwa sababu natafuta kiki kwa Follow. Follow hajawahi kunitaja mimi kama ni kaka yake, hajawahi kutaja chochote, lakini Follow ni mdogo wangu kabisa. Follow ni mdogo wangu kabisa, lakini nilizungumza hapo mwanzo, kamdomo kwenye kazi huendi sehemu. Pale ambapo mtu unakuwa kabisa tayari na jina, usiwakane ulioanza nao kutafuta ile jina. Usijifanye brandi, unatembea sijui mtu akikuita nakuja baadaye, hata hautorudi.
Yeah.
Mtu yani wewe unakuwa hutaki kuonekana nini, ukikuta watu studio, kuna madogo zangu kule nyumbani kwa na manage KB Gang, dogo aliwakuta katika studio ile yao ya Bana Konga ile pale. Aliwakuta madogo akirekodi, aliwatoa. Unaelewa? Aliwatoa. Kwa sababu gani? Eti yeye hawezi kurekodi na madogo wako mle ndani. Ile kitu iliniuma bro. Iliniuma mimi kama manager nilikuwa na wazazi na yule madogo. Sasa yule dogo aache ujinga. Ni mdogo wangu ndio, aache ujinga. Kuna maisha ya sanaa na maisha ya familia. Yule ni familia yangu.
Kwa hiyo vile ambavyo msanii wetu ashakuwa wa TikTok kuomba misaada, ni vizuri au
Aache ujinga, bado ana nafasi kwa blaza yake, niko bado ana nafasi. Alafu waliozima ni wengi ndugu yangu. Kuna wasanii wa nyimbo moja kwa mwaka mmoja, uandishi mdogo na wenyewe. Tukija hapa Marekani, kama huyu wenu sijui anaitwa nani huyu sijui nani.
ndio? Vifimba kapotea.
Ah, no. Kuna msanii fulani hivi, kuna kazi fulani ya kijinga alipeleka Wasafi na yeye jamaa fulani.
Be Justin, Be Justin
Oh, huyo huyo kumbe unamjua. Oh, jamani fala ndugu yangu. Ah, yule jamani mjinga sana.
kafanyeje?
Kuna kazi ambazo ukipeleka pale na wenyewe wanasikiliza wanasema, ah, huyu jamaa ametoa pesa yake itaenda halali.
Ndio. Ndio.
Umetoa si dola 500, dola 600 kupigiwa ngoma Wasafi wiki moja wiki mbili inaenda halali. Sio ngoma kama ile ndugu yangu.
Kapeleka ngoma gani kaka?
Ndio maana nasema eti bembe to the world, bembe tu. Inaenda wapi? Mtanzania nani atakaa anasikiza hiyo ngoma mwanangu? Oa, acha mwanangu.
Hey.
Nyago sometimes Nyago anakuwa na akili. Kwa sababu gani? Nyago anasema sijui nyimbo yake ameandikiwa. Sawa, ameandikiwa. Ni nyimbo ambayo mtu yeyote ataweka kichwa chake chini atasikiliza. Dunia nzima watasikiliza ile ngoma.
Wanaisikiliza.
Sawa? Imagine yeye alipeleka ngoma, sijui ngoma gani ile.
Benemboka
Benemboka. Benemboka anayejua ni nani kati ya mimi na wewe na wabembe wengine?
anasema yeye ndo Benemboka.
Benemboka tunaijua mimi, wewe na mama yake na baba yake. Ile ni nyimbo ya nyumbani kwao. Imagine nyimbo na mwezi mmoja sasa hivi unasikia wapi? Ni nyimbo ambayo haiishi.
Ai.
Yaani nyimbo ya muda. It is my time, sawa? Ile ni kazi ambayo kila, na ndio maana umeona ametoa pesa ndogo lakini imepromotiwa na watu wengi kwa sababu ina ujumbe.
Oh.
Sawa? Ina ujumbe.
Anasema ni muda wake sasa.
Na lugha aliyotumia kwenye ile nyimbo imempush kwa kiwango kikubwa. Imagine alikuwa kwenye subscribers kwenye 10 na kidogo. Sasa hivi amekuwa kwenye 20 na kidogo subscribers K hizo.
Oh.
Haya, Benemboka. Wanaangoja mzee masuala ya kijinga mwanangu.
Mimi nasikia Bi Justin huwa anauza viewers Sana.
Oh, hicho ni kitu ambacho kinamponza. Okay. Kuna challenge nampa, sawa?
Yeah.
Kuna challenge nampa. Ni msanii ambaye ana jina lake kwa bembe wenzake kwao.
Ndio. Yeah.
Sawa? Atupigie screenshot sawa, ya YouTube Studio.
Ndio.
Sawa? Ya pale kwa ile Benemboka. Apige tu YouTube Studio screenshot ya mapato ile Benemboka aliyoingiza. Ina viewers nyingi. Apige sasa screenshot ya mapato ya ile kazi. Tuone.
Na kwa hiyo huwa ananunua kweli.
Zile za kununua haziingizi chochote. Bro, asikudanganye mtu, haziingizi chochote.
Leo KB anatupa siri zote jamani.
Oh mwanangu, acha kabisa.
Tukae kwa kutulia, tutasikia mengi hapo kwa KB.
Acha. Yeah, twende nalo mwanangu. Mimi niko hapa kwa ajili yenu. Hapo nimependa sana ndugu yangu kuja kunihoji. Nilikuwa nina mengi sana. Unaona? Yaani moyo ulikuwa umebeba mazito. Leo haka nakafungua. Hakubaki chochote. Mwanangu wa formula sharafu mwanangu, leo nimegusia kitu chako. Anasemaga na kauli moja anasema sinaga haka. Leo na mimi haka sina, nimekatoa. Na mwaga kila sera ambayo utaniuliza. Nafikiri nimewafuatilia kwa muda mrefu. Na nimeshukuru leo nimepata chance ya kuzungumza kwenye media. Nafikiri itawafikia wote kitu kama hicho.
Ndugu yangu, hii ni IRC TV. Weka hapo hapo tulia usikie mengi.
Yeah.
Kwa hiyo hivi KB sasa unaandalia watu kipi cha kufunga mwaka?
Yeah, mimi swala back to back naweza, albamu naweza.
Hapo kwa albamu lini baba unatupa?
Yeah. Mwaka huu nitapiga back to back hadi kufunga mwaka.
Oh.
Lakini tunapofungua mwaka, albamu inahitaji maandalizi.
Oh.
Mimi albamu yangu haitakuwa kwamba sijui tuandae visherehe sherehe hivi kulia watu hela kama dogo wangu hapa, mdogo wangu Five. Fighter ni mdogo wangu, kabila moja ujue.
Yaani wewe kila msanii ndugu yako kaka.
Fighter ni mdogo wangu. Fighter ni mdogo wangu kabisa.
Polo mdogo wako, Fighter mdogo wako.
Yeah. Hawa wadogo zangu hapo wameanza tunawaona.
Aha.
Sio wadogo zangu kwenye kazi.
Kwanza kaka hapo kwa Fighter kulia watu hela, kile kitu baba watu wengi hawajafurahishwa na. Naona imewaharibia nyinyi wasanii sifa, hata ukiandaa kitu chako watu hawatuamini kabisa.
Hakiwezi kupokelewa. Yaani haiwezi kupokelewa kama ilivyokuwa inapokelewa. Unajua pale unapoandaa kitu, hakikisha unakuwa na uhakika wa kile kitu.
Kwa hiyo Fighter ameboa sana.
Ameboa tena, amezingua pakubwa kabisa. Tena yule jamaa bro, amefeli. Kuna watu walitoka mbali sana. Alafu alikuwa ana kichwa cha watu, alikuwa amepata watu wengi sana.
Na wewe nimesikia kwamba ulikuwa unataka uperform pale.
Sio kuperform tu, nilikuwa kwenye safari za kwenda huko.
Oh.
Yaani ile nilikuwa nataka niende kumuonesha upendo. Unajua mimi sio kawaida kuperform au kukaa mbele za watu kwanza kuimba bila kupewa chochote.
Kuona bibi ni msanii mwenzako, acha uje msupport.
Nitaka niende nikamuoneshe love, yani ni show love pamoja naye.
Ndio.
Lakini jamaa nilianza kuwa tetesi kwanza mtandao. Unajua mimi nakaa mtandaoni sana.
Oh.
Nikawa naangalia huko hakutokuwa chochote huko. Hapa tushalambwa hapa tayari.
Hela yenu shaliwa.
Tushalambwa yeye. Baadaye nikaja kupigia majamaa zangu hapo huko, akasema, "Oh mwanangu, hapa tuna muda mrefu. Tuko hapa lakini hatuoni sura ya chochote." Unajua sehemu ambapo kuna sherehe lazima kuwe maandalizi.
Ndio.
Hapa hakuna maandalizi yoyote.
Kwa hiyo dogo kaboa.
Oh, tukabaki zetu maomboi. Kuja kusikia vizuri. Oho, tushalambwa.
Ye Fighter kaongea kwamba kwenye media kwamba yeye hakuwa mwenye ile shughuli. Ambaye alikuwa mwenye ile shughuli ndo aliboa. Sasa mimi na mdogo langu kitu kimoja. Dogo katangaze tu kwamba sherehe ni ya kwake. Na wai nyinyi wasanii wa mnapenda sana kujigamba na vitu ambavyo sio vya kwenu kuliko kuongea ukweli.
Bro, hadi kwenye zile kadi ile yake sijui dangerous sijui nini ya IP yake.
Ndio.
Sasa hivi sivijui tena kwa sababu alizingua. Jamaa alifeli sana pakubwa. Aache kujitetea.
Na kaka, kuna madogo fulani wamekuja moto sana vibration. Vipi kaka? Ujiandae kuomba hata kamoja pale ka collab.
Wanasema sijui I level.
I love.
Wajamaa nisiwe mnafiki sawa?
Yeah.
Nisiwe mnafiki katika makundi ambayo yapo kambini Nyarugusu.
Ndio.
Wale madogo wana kitu cha kipekee.
Kipaji ndio.
Wana kitu cha kipekee lakini sitaki kusema sana kuhusiana na hili, hizo ni pointi muhimu. Wasivimbe. Wapo waliovimba sasa hivi wametitia.
Wakashinda.
Wasivimbe. Wasivae uhalisia. Unajua kambini hapatakiwi kuvaa uhalisia wa mziki. Hapatakiwi kuvaa uhalisia wa msanii. Unajua pale bro, unaenda store na kupokea, unapanga mstari. Sawa?
Ndio.
Tofauti na hiyo, unaumwa hauendi hospitali unaweza kufaa wewe kulingana na ulivyo. Unaenda sehemu kuna watu wengi. Sawa? Bado anatembea kwa mguu. Unaelewa?
Ndio.
Bado anakutana na watu sehemu mbalimbali. Ni vitu ambavyo msanii hatakiwi kuwa navyo.
Na unaendana na level na mazingira, hawataki kuvimba, wasivimbe. Marafiki zao walioanza kuishi nao utotoni waendelee kuwa nao, wasiwaache kisa wameanza kuwa sijui high level vibration. Waache ujinga, wa focus na mziki wao na watu, japokuwa hawezi kuwa na kila mtu sawa, lakini wajitahidi kuwa sawa na watu wote.
Sawa kaka, na hapa Marekani kuna msanii wetu naye anazidi kushuka level kila siku. Msanii wetu huyu ambaye mlikuwa mkimuita kama Gaspar Boy, kila siku anazidi kushuka kaka. Afrozaga naye hivi naye kazima. Unajipangaje kaka kunyang'anya mashabiki?
Okay, hii swali yako ni nzuri, lakini nakumbuka hapo mwanzoni nilijibu kwa kusema kwamba jina na kipaji ni vitu vitofauti. Ni sawa sawa na Jani Boy na Gaspar.
Ndio.
Kuna mmoja ana jina, kipaji anakitafuta, lakini ana jina, na kuna mwingine ana kipaji anatafuta jina. Sawa?
Sawa.
Kwa sababu sasa hivi ukiweka Jani Boy pamoja na Gaspar, Gaspar ana jina. Sawa? Gaspar ana jina, Jani Boy ana kipaji. Sawa?
Ndio.
Na kikubwa, waache kubusti,
Wana boost nini kaka? Tuambie tusikie.
waache kubusti nyimbo.
Wana boost nyimbo.
Gaspar, nikufafanulie vizuri kuhusiana, ngoja niweke hii nani yangu chini.
Ndio. Ndio.
Gaspar ni mtu ambaye ana uandishi wa kawaida, sawa? Melodi zake za kawaida, lakini Jani anajua kuimba jamaa.
Ndio.
Acha nimpe sifa zake, mwenye sifa mpe. Anajua kuimba, anajua upangiliaji nini.
Kwa hiyo Gaspar Boy hajui kitu kwa Jani Boy. Ukiwaweka Gaspar na Jani Boy unaruka na nani?
Unajua Gaspar, nitajibu hilo. Unajua Gaspar aliinuliwa na kazi ya Maadui kutoka kwake Obio.
Gaspar anasema eti ile ngoma haiji.
Let's go, anakata twende tu. Somebody atamchile hivyo kabisa. Let's go, tuendelee.
Atosotola wasikana chini.
Ya tuendelee basi.
Enwele kenze eno bibi. Ino ya kwanza kama ishile kama 17.
Tuendelee tumalize. Uenda ma point ya.
Noenda maredi.
Oyo ndo ina mapoint.
No ediche bengeni, no ediche bengeni.
Tomato Chile sawa.
Let's go.
Ile sawa.
Toe toe toe.
Naunda.
Twaishela Gaspar.
Toe.
Endele kombe kusoma.
No. Ya boy.
Bibi.
Lele haya vile.
Nataka nikuonyeshe kitu kimoja.
Okay, twanje.
Toe toe.
1 2 3.
Nataka nikueleweshe kitu kimoja kuhusiana na Gaspar na Jani. Jani anajua sana mpaka anakera. Lakini Gaspar ana jina. Na hilo jina alilipata kutoka kwa Kizo Boy Obio, Maadui. Sawa. Anaposema kwamba Maadui hajamtoa, jamani mnafiki. Mimi sitaki kuwa mnafiki. Yeye ni mnafiki.
Anasema eti ile yake Work Boy ndio imemtoa Maadui, wala haijamtoa hata kidogo.
Jamaa, ngoja nitakuonyesha kitu cha siri. Sawa? Cha siri.
Kimefichwa au mumsubiri
Mimi na wewe. Mimi na wewe. Subiri nikuonyeshe kitu cha siri. Ndio ujue sasa. Ngoja nikuonyeshe kitu cha nini? Cha siri.
Tunaonyesha kitu cha siri.
Ni mimi na wewe. TV haihusiki kuona. Ngoja nikuonyeshe kitu cha siri hapa.
Subiri naona nitawaambia jamani. Oh, kaka naona ni hela hapo.
Oh, mimi sifanyi kazi ya kubahatisha mwanangu. Ya, sifanyi kazi ya kubahatisha. Kuna kitu nataka nikuonyeshe hapo.
Ndio. Ya kabla tuja
Okay. Umeona hapa? Hii ni pesa ngapi?
ndio. Oh, bro, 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 bro.
Hii ni nyimbo gani? Maadui.
Maadui.
Kizo Boy featuring Gaspar, sawa?
Ndio.
Ndani ya siku 365 iliingiza pesa takriban dola 807.
Ndio.
Sawa? Twende taratibu. Juni. Sawa? Ngoja Nataka nikuonyeshe kitu ambacho wewe mwenyewe utaelewa.
Ndio.
Okay. Ndani ya 2024 mpaka sasa hivi Maadui imeingiza kipato cha 1148. Kipato.
Oh, muziki unalipa bwana.
Sawa? 1148 ndio kipato hiyo kazi iliingiza.
Muziki.
Haya. Yeye afungue sasa ile nyimbo yake. Sawa? Afungue ile nyimbo yake atuoneshe na yeye. Hiyo ni siri yako, najua umeona. Sawa?
Maadui ni nyimbo ambayo imemtoa Gaspar alale amke. Kila mtu amemjua kupitia kazi gani? Maadui.
Kwa hiyo ndio umemjulia huko.
Mimi nilikuwa simjui.
Ulikuwa mjui kweli.
Nilikuwa simjui.
Sawa kaka, tukiachana na Gaspar.
Twende, wametoa paracetamol.
Ndio.
Angalia uzito wa audio na video. Sawa? Ndio ilifanywa challenge nyingi audio nini, lakini waache kuboost.
Ah,
Albamu ndio imetembea, lakini kwa nini waboost nyimbo moja wasiboost nyimbo zote za albamu?
kaka mbona unawachana sana kaka, shida nini?
Waache ujinga, mimi nishachukia.
Au mna bifu kaka?
Hakuna bifu yoyote, mimi nataka wafanye kitu really. Nataka msanii yoyote aliyepo Marekani aposti kama atapata viewers 50, kama ni 100, hiyo ndio ya kwake. Aache ujinga.
Sawa, tukiachana na hayo mambo kaka. Tunasikia kuna TV zinawabeba wasanii sana. Kuna TV ambazo zinawabeba wasanii sana. Kwa hiyo na wewe hutaki kubebwa na TV au?
Mimi labda nifafanue hapo, sawa. Nimshukuru ndugu yangu hapa, hii logo naiona hapa, nimshukuru sana kwa sababu IOC ni kitu kikubwa sana amekifanya kutoka state nyingine kunifikia mimi katika state nyingine.
IOIC. Ndio.
Ameshow love kwangu sana. Na nimetaka na mimi nizungumze yote haya ili apate cha kuweza kupelekea watu.
Ndio.
Asiweze kusema kwamba safari yangu imekuwa bure. No. Ajue kwamba huku kuna vipaji vipo huku.
Vipi?
Kuna vipaji vipo na kuna watu ambao wanapambana wenyewe, wanatafuta ndoto zao wafike sehemu ambako wanataka kufika. Na katika kuhojiwa inampushi msanii kwa namna moja au nyingine.
Au nyingine?
Yule ambaye alikuwa hakujui atakujua kupitia TV. Nafikiri ni hivyo, sina mengi sana kuweza kuzungumza.
Na kaka, tukiangalia mziki wa hapa kwenu Utah unaendelea vizuri au ndo bado unazidi kushuka?
Hapa ndo umeanza.
Ndo umewaka
Hapa ndo umeanza.
hivi? Hapa kwenu kuna madogo gani unatamani kuona wanafika kwenye level zako? Madogo kama wangapi?
Swali lako hapo liko fresh. Unajua kuna utofauti wa kujua kuimba na uandishi.
Ndio.
Sawa? Madogo ambao wako hapa wanajua kuimba. Sawa?
Ndio.
Wanajitahidi kwenye kuimba lakini hawajui wanaimba ili wafanye nini hapo baadaye. Ni wasanii lakini hawajui katika usanii wao kesho wanatakiwa wafanye nini.
Ndio. Sasa hivi kama kuna madogo wangapi hivi unaona hao madogo wapo vizuri kabisa, wanataka kufikia kwenye level za Brother KB?
Madogo wote wako sawa, wako sawa.
Si ndio wataje hata kwa majina kaka wa juu?
Hapa yuko dogo mmoja anaitwa yupo dogo mmoja anaitwa Marokei.
Oh, Maroke.
Marokei anajua lakini hajijui kama ni msanii. Yupo Tay Brown anajua lakini hajijui kama ni nini, ni msanii. Yupo Jay na yeye Jay Bro anajua lakini hajijui kama ni msanii, hajavaa uhalisia.
Ndio.
Wote hao ninaowataja hawajavaa uhalisia wa kuwa kwamba wao ni wasanii. Tuna msanii wetu mmoja hapa Utah ambaye jina lake limenipotea sana. Anajulikana kwa familia yake asilimia kubwa.
Nani huyo?
Anajulikana kwa familia yake, anaitwa sijui Doni nini hapa, sijui naweza kumjua.
Doni Ngoti Doni.
Sijui jamaa no.
Krista? Kuna Krista.
No, Krista tulia. Chanayo. Kuna msanii mwingine hivi ana sijui Doni, sijui Doni nini.
Oh, Rino the Don.
Yeah.
Mtazamaji, this is IOIC TV na leo imetembelea maeneo ya Utah, Salt Lake City kuja kumsaka jamaa fulani hivi msanii ambaye ametrendi sana kwa mitandaoni, na leo tutazidi kupiga naye mastori na maswali moja mbili tatu kuhusiana na mziki wake na jinsi anavyoendelea, kuhusiana na familia nini, yote mtaweza kuyatambua hapa na ataweza kujitambulisha kwa majina yake mwenyewe. Vipi kaka?
Hapo vipi?
Fresh mzima?
Nzima.
Naona umepoa baba.
Fresh. Life is good.
Nikiangalia jinsi umeshine, umependeza sana. Nani kakuvalisha kaka?
Mimi mwenyewe tu.
Wewe mwenyewe ndo designer?
Mimi mwenyewe designer, mimi mwenyewe
Kwa nini usitafute mtu anakuvalisha kwa sababu wewe ni msanii mkubwa sasa hivi?
hapana, yani mimi mwenyewe. Msanii mwenyewe ndio maana nafanya mimi mwenyewe.
Nikiangalia umevalia kinywani fulani hivi kama shingapi?
Hii hapa ilikuwa kama $100. Yeah, hii hapa ilikuwa $100. Like $100.
Oh, dola 100. Ukiona umevalia kinani fulani fulani hivi cha amazing sana. Kimechukua kama shingapi?
Hii hapa imechukua kama 75.
Oh, suruali.
Suruali ilikuwa kama $50.
Oh, nikicheki chini sasa huko ndo shida sasa, baba lao ndo baba lao. Shingapi hiyo dude? Naona dundo kali sana.
Hii hapa ilikuwa 200.
Oh. Oh, nikicheki, subiri cheki kwanza. Oh. Naona oh, utakaje yale mambo ya micheni micheni kaka vipi?
Mimi ila na moja hapa sijui kuonesha.
Oh, shingapi hiyo?
Na hii hapa.
Shingapi kabla hujaiona hiyo?
Hii hapa ilikuwa gift hapa.
Umepewa gift?
Nilikuwa gift ya mama yangu.
Ya, hivi kwa majina huwa anaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa T Brown.
Oh.
T Brown.
Ushawahi kuoa?
Kama nishawahi kuoa, what do you mean by that? Like kama nishawahi kuoa.
Yeah.
Si nitakwambia, what do you mean nishawahi kuoa? Sijawahi kuoa. Sijawahi kuoa na bado sijaoa.
Oh, kwa hiyo nikuulize swali kaka.
Nipe swali.
Hivi ulianza kuimba tokea mwaka gani?
I started to sing when I was 15.
Hmm?
I dropped my first song when I was 15.
Oh. Na mbona ulizidi kupotea sana kaka, na ndio umekuja kufufuka huu mwaka? Shida ilikuwa nini hadi Katuma ukapotea muda mrefu ndio unakuja kufufuka tena?
Mwanangu, unajua maisha. Mimi nilikuwa na focus kwenye mambo mengine, ndio maana naona kimuziki nilikuwa focus kidogo kidogo. Ila nilikuwa na focus kwa vipaji. Kwa unajua muziki unataka hela, unataka promotion. So hivi vyote vitu nataka kuwa na hela. Nataka kuwa na hela, so that's why nilikuwa napotea kidogo, ila ndio hivyo tu.
Na tukiangalia mziki wa sasa wa USA kwetu, mziki wa Bembe, naona watu wengi wamezidi hatua hii. Sasa utatumia njia gani ili kuwapindua kina Afrozaga, Gasper? Unajipangaje kaka?
Yaani hapo sijui nitakwambia, unaona kila mtu anafanya kazi yake. Yeah, kama jinsi nikwambia muziki nataka kupata hela. You know? So you can't just trying to do a song. Tuseme kama unataka kufanya muziki, kwa muziki nao yule wa video anataka hela, studio anataka hela. Sasa sijui kwa sahihi kama wanajipanga aje ama sijui nitakwambia aje.
Kwa
Lakini kwangu mimi najua nitafanya vyangu na wao wanafanya vyao. So sijui kama wanajipanga aje, ila kwangu mimi nipo na ishu yangu.
hiyo umejiandaa kuwapokonya mashabiki au?
Mashabiki of course, mashabiki wanakuwa pale wanasubiria kitu kizuri kutoka kwangu. Sasa kama ndio hivyo, mimi take muziki uko pale. Narudia, mashabiki watu tayari wasubiria ndio hivyo.
Na nikiangalia kuna klipu ya msanii fulani hivi tumeiona mtandaoni, alikuwa akiwasha moto sehemu fulani, anaitwa Afrozaga, na ile kitu ulionaje? Inapendeza sana kwenye vitu vya mziki au alifanya utoto?
Ah, ule sio utoto bro, ule sio utoto. Unajua tena tunaona tuseme kama sio wasanii, right? Ukisha rekodi muziki na ukishasikia muziki yako, so unajua maana yake. So ukisha rekodi muziki unasema, ah, hii muziki nataka nifanye hivi ila watu waifuatilie. So kama mimi nikifanya muziki today, let's say like naenda studio today, na rekodi muziki, alafu nikisikia muziki yangu nasema, ah, hii muziki itafaa kitu fulani ila watu waifuatilie. Ndio maana maybe alifanya vile.
Kwa hiyo anatafuta kitu.
Sio kiki, yani sio sijui kama nitakwambia aje bwana. Ile lile vyake na ilikuwa kwa akili yake, so ni vyake tu.
Na nikiangalia sana kuna collab uliwahi kupiga na Afrozaga siku za nyuma hapo, na Afrozaga anasema kwamba yeye ndo alikutoa kimziki. Hii imekaaje?
Ah, hiyo ni kina watu.
Sio kina watu, sababu yeye mwenyewe Afrozaga amezungumzia kwenye interview fulani hivi kwamba amemtoa jamaa K, asijigambe sana kwa sasa, yeye ndo amekutoa kimziki. Vipi?
Ah, kwa kimuziki sijui kama no, I don't think so because so na sikia kwa watu, yani sio
Subiri, subiri, unajua kwamba nyote mnaweza kuimba sawa, lakini kuna yule ambaye amekutoa mwenzake kwenye muziki. Yaani mimi kwa kwenye lile ngoma ndio maana ngoma limeenda. Ya tukiangalia kama mfano kuna ngoma fulani hapa siku mbili tatu imepita ya B Justin na Nyagomeni. Tunaona pale Nyagomeni anasema kwamba ndo amemtoa B Justin na wakati wote wameimba pamoja. Na ile nayo imekaaje, unaweza kuzungumziaje?
kama jinsi nikwambia bro, ni muziki, right? So right now nikileta nikichukua Afrozaga aje studio, kwa sababu ni jamaa wangu, ule kama vile brother, ule ni brother wangu. Hata sio collab moja. Mimi naye tuna makolabo kama tatu hivi. So ile collab kuna wengine walisema yeye ndo ameua, mimi ndo nimeua, so sijui.
Sasa wewe kama wewe unazungumziaje sasa?
Mimi kama mimi sio tumefaa sawa.
Yeah. Yeye Afrozaga akasema eti kwamba yeye ndo amekutoa kwenye muziki. Sasa wewe nakuuliza swali, amekutoa kwenye muziki au? Kwa sababu amezungumza kwenye mtavi fulani, nafikiri alikuwa kwenye TV ya Utaipenda hivi. Kaongea kwamba yeye ndo amekutoa kwenye muziki. Sasa yeah.
Eh, kweli. Amesema hivyo kwa
Yeah, nitakuwekea clip hapo juu utaiona.
yeah, kama amesema hivyo hiyo ni maoni yake, mimi so I cannot complain. Kama ni hivyo lakini si yani kama I don't think so, I don't think ndo ametoka. Yani I don't.
Kwa hiyo vipi, haujaandaa collab na msanii yoyote tena wa hapa?
Ah, hapa Utah. Ah, hapa Utah niko na collab moja hapo itakuwa out soon hivi.
Oh, kama lini hivi mashabiki zetu waisubiri hapo eh?
Na hiyo msanii
Kuna kasiri hapa, msubiri mkasikie kama lini hivi.
kama lini?
Yeah.
Ah, sasa siwezi waambia cause hatujapanga dates. Cause right now they still work on it. Kuna video tulishoot na brother yangu Low Work na ndo bora nataka kupiga na ndo bora iko soon nataka kufika. Ila sasa hii they still work on it. Bakimaliza and after Instagram iko pale, my social media tu nitawaambia once wakuwa tayari ndio ni.
Kwa sawa sawa bwana Tei. Kwa hivyo kwa sasa una management au unajibeba mwenyewe?
Ah, kwa sasa hii bado basi ni mimi mwenyewe najiona.
Kwa hiyo wewe ndo manager, wewe ndo msanii, wewe ndo kila kitu, yani unajiendesha mwenyewe.
Yaani mimi ndo tuseme ndo hivyo.
Oh.
Yeah.
Kwa hiyo hivi kwenye muziki wako huwa unapata changamoto gani?
Changamoto gani?
Yes.
Yeah, ni vibe tu bro, ni vibe tu. Yani tuseme cause mimi nikisema nifanye muziki inafaa kila type of music. Sijui sina mapenzi, hiyo type vibe songs, like you see like party songs, like zote zile ninafanya. Even though choir tu naifanya bro.
Kwa hiyo na wewe unatarajia vipi kupeleka Bembe to the world au ndo unataka kuimba lugha zingine?
Kwangu mimi nafanya kila lugha bro. Kila lugha nafanya. Ila sitasema kila lugha, ila naweza kama lugha tatu. Kuna Kiswahili, Kiingereza na Kibembe. Ah, nakuwa na touch sana kwa Kibembe ila sio sana kwa Kiswahili.
Ya hivi ukipewa upige collab na Big Justin unaweza kupiga naye collab?
Si ni msanii of course, akija tunafanya mamboro.
Oh, unafanya maduri.
Madude tunaua. Si ni msanii bro.
Ya tena. Kwa hiyo vipi kaka kuhusiana na Gaspar Boy, unatarajia vipi collab naye kwa sababu ndo watu ambao tunasikia sikia wana sifa sifa zao hapa Gaspar Boy, Jani Boy, vipi au gusia hata huko kaka, unataka collab kidogo pale au ni watoto sana kwako hawakuwezi Taylor na Tay?
Ah, wale sio watoto. Mziki hata mtoto wote yule anaweza fanya. Akifanya kitu kizuri bro, tunaamini like okay, he's doing good. Tunampatia support yake because anafanya mzuri. Na tuseme saa hii bro, huko Gaspar and John Boy wanafanya mzuri, like tuseme kweli. They doing good. You can't just be like, no, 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 kuwa haters, no. Wanafanya mzuri na ni wasanii wazuri bro. I hope baendelee jinsi wanafanya bro, they doing good.
Yeah.
Na watu wote wanapenda. Nani ana hates? Nobody hates.
Sasa kwa hiyo sawa wanafanya vizuri sasa na wewe pia unafanya vizuri lakini.
Wanafanya. Of course. Mimi mwenyewe mimi sijiangusha, of course wanafanya mzuri. Lakini nao wanafanya mzuri tu.
Sasa wakikuweka wewe na Gaspar hapo wanakuuliza eti nani anajua nani mkali zaidi utasemaje?
Ah, hiyo swali kama vile tricky sasa. Hawezi ukiniweka mimi naye kila mtu ana tofauti wake bro. Yeye anaimba hivi na mimi naimba hivi, sasa tuko tofauti.
Mimi nikiangalia freestyle zako na za Gaspar Boy huwa zinaendana kabisa. Yaani mnaimba style moja. Sasa unasema eti ana style yake na una style yake. Imekaaje hiyo kaka?
Mimi siimbi kama siimbi kama nani. Gaspar, I don't think so.
Gaspar Boy.
Mimi naimba kama Gaspar. Sote tunaambia mapenzi lakini like inakuwa tofauti ule wa melody.
Ya mimi swali langu bado lipo pale pale. Wewe na Gaspar Boy nani anajua kuimba sana? Nani anaujua mziki sana?
Kama unajua bro, hiyo ni swala kuuliza kama vile tusema mashabiki. Mimi sijiangusha of course. Mimi najua na anajua, so I can't say me or I can't say him because like hiyo ni swala la mashabiki, kuuliza mashabiki kama ndio. Ni kama vile tunaona kama vile nikupatie mfano wa kama vile Alikiba na Diamond. Mimi nikikupatia swali, Alikiba na Diamond nani ndo ana muziki mkali? Kuimba.
Mkali anajulikana lakini.
Sasa ndio ninawaambia nani ndo mkali. That's why I'm just asking like who's the best?
Oh. Lakini si unamjua Simba la Masimba lakini.
Ah, kuna wengine wanasema Alikiba ni mkali kukuzidi.
Wachache huwa wanasema hivyo.
Tuseme ni wachache ila sasa who knows?
Sasa hivi ndio maana nimekuuliza hivi kaka, na unaelewa?
Even though me I don't know bro.
Wakikuweka wewe na Gaspar Boy Unamchagua nani? Unaenda kwa Gaspar au unajichagua wewe kama wewe?
Bro, mimi ndo mimi bro, unachagua kwa utachagua mwingine mtu anajiacha yeye.
Kwa hiyo Gaspar under age sana kwako.
Sio under age, anafaa vyake na mimi nafaa vyangu.
Ah, wewe si umeongea unajichagua wewe lakini
Anajua do na mimi na bro, nitachagua, of course it's me.
ehe.
Yeah, boy, yeah bro.
Eh,
And ni yeye ni yeye. You know what I'm saying?
yeah.
So ni yeye na mimi ni mimi bro. So like it's like that bro.
Kwa hiyo Tay, ukiachana na shughuli za nani za mziki, huwa unafanya shughuli gani nyingine?
Mimi na tuseme I mean like sometimes me like I'm just gonna like because nakuwa na most of the time mimi nakuwa nikipatia time sana mu studio. So it's like muziki na focus and nafanya kazi.
Pia kwa maana kuna wasanii wengine wanafanya wakitoa ngoma yao moja wakitrendi kidogo wanaacha kazi za company, huwa wanafanya vizuri au ni utoto?
Ah, huo sio utoto bro. Kila mtu ana akili yake, no. Tuseme muziki wa hapa America bro. Yaani ukianza kusema kama ukianza kuingiza hela, wengine wa kwanza kugive up makampani because I zapata zingine naenda sasa. Why you have to go to company and you're losing everything?
Kwa hiyo
Ndio maana unakuta wengine wanaacha company wana focus on music. Na ukiona wale wengine wanaenda, tuseme wanaenda company wanafanya muziki, na nini, like tuseme kama hela yaanza kuingia sana.
Taylor Matei ushakuwa na mchumba au ndo bado uko single?
Ah, kuwa single bro. Hapana, si kweli.
Shemeji yupo?
Shemeji.
Akiongea kwanza hapa taratibu, shemeji anaitwa nani? Hata mashabiki wasikusikia.
Ah, so shemeji huko bro.
Ongea, niambie hata watu wasikie basi.
So kuongea.
Taylor Matei anaishi state gani basi?
No, shemeji huko.
Nielewe.
Ah, nitakwambia tu shida yake.
Anaishi wapi?
Shemeji anaishi huko Arizona.
Oh, Taylor Matei kasema shemeji anaishi Arizona. Oh, unatarajia lini kumleta shemeji yetu nyumbani pale tumuone muone?
Ah, bro, ni soon tu. Ni kitu tu Mungu akipenda. Yeah, it's always gonna put everything on God and ikuwa ready and
Nikitazama watu wengi huwa wanasema tu kwamba msanii akioa huwa anaacha muziki, inakuwa inasababishwa na nini? Msanii akioa anaacha muziki, na kwa hiyo na wewe ukioa utaweza kuacha muziki au utaendelea?
Kama vile no, sio msanii akiwa ndo anafanya. Wengi ndio mbona wanaoa. Wengi wanaoa na bado wanafanya tu muziki. So it's not like that. I feel like me I cannot do that. Muziki ni kitu yenye unapenda, so like it's hard ukiacha, no. Na huwezi kiacha like that. Even though akikwambia ati mimi so kuna wengine watu, right?
Ndio.
There's people they be like me, I'ma stop singing, I'ma stop doing this. No, he's lying, man. Telling you this. Like ukishapenda kitu bro, you gotta go for it. Every like hata ukishakuwa mzee, because muziki bro, it's just your voice. Ni voice yako, muziki ni voice yako. So kama kusema mpira, of course I'm be like okay, ni mpira kwa like
Oh, umezungumzia swala la mpira hapo, huwa unacheza mpira au baba?
bro, kumpira hata kumpira huko na touch. Kumpira huko nagusa huko kabisa.
Upo vizuri Taylor Matei.
Ah, mimi nyama bro. Mimi nyama.
Wewe mnyama kabisa.
Kwenye mpira mnyama tu mpira bro.
Naona hata kuna wasanii wengi hapa wanao wanacheza mpira. Kwa hiyo ukiangalia nani msanii gani huyu anacheza mpira huyu? Kanipotea. Johnny Boy, Johnny Boy. Kwa hiyo kwenye mpira Johnny Boy unamfunika.
Ah, kwenye mpira huu hata Gaso unamfunika kwenye mpira. Hata huyu Jani bora anamfunika kwenye mpira.
Au
Eh, toto sana kwenye mpira.
wote unawafunika kabisa. Oh.
Tuseme hata Jani boy ukimuuliza mwenyewe anasema hapana tena kwenye mpira bro. Come on now.
Hivi kwenye mpira unacheza hizi timu za wabondo au una timu zako za wazungu ambao unachezea?
Ah, mimi nacheza bro, mimi nacheza tuseme nacheza kwa saa hii na timu yangu hapa Salt Lake City.
Ndio.
Lakini before I used to play for ile timu huko Kansas City back in those. Nilikuwa nachezea fimbo na fimbo.
Timu gani? Kwa sasa upo wapi?
Kwa sasa hii niko kwenye Manitoba FC. You know what I'm saying?
Ah.
Yeah, niko hapa nacheza hapa soccer ball na wenzangu.
Ah.
Yeah, kina West J Bro wenzangu sana hao kina Gogo, I know niko dai hapa.
Oh. Ah. Ah. Kumbe Taylor Matei bana anacheza hadi mpira bana. Tay ana vipaji amejaliwa.
Yo,
Kwa hiyo neno gani ya kuambia mashabiki zako bana?
I was it too bro. Wazidi tu kunisupport. And I got a lot of songs coming up soon. And sasa hii nataka nijiandae, nikie tofauti na wengine, like just like that.
Neno moja kwa mashabiki wa IRC TV.
Yeah, Wazidi kumsupport mwenzetu, man. Huyu ni brother, kutoka naye mbali. So anafanya vitu vizuri sana, unaona hata atoka kule state yao just to come over here, bro. That's a love. So mimi tu support yake tu, and we still, tunamwombea Mungu whatever he's doing, I hope, afike juu, afike mbele, afike whatever, too far away.
Ndugu mtazamaji, hapa ulikuwa nami mtangazaji wako Gogo kama Gogo, na hii ni IUIC TV inazidi kupeperusha habari popote pale. Subscribe, comment, share, pia dondosha like kubwa sana hapo. Asante sana, bye. Mtazamaji, kama unavyoona hii ni IUIC TV na mtangazaji wako hapa ni Gogo kama Gogo, na leo niko na msanii fulani amazing sana kutokea state ya Utah na ataweza kujitambulisha kwa majina yake mwenyewe. Vipi kaka?
Safi.
Mzima?
Da, mimi niko fresh nashukuru Mungu.
Hivi kwa majina unaitwa nani?
Yeah, mimi naitwa KB, Isho Boy Tanga kutoka Tanzania. Nafikiri nipo kwenye exclusive interview pamoja na IUIC TV.
Oh, nikikuona brother ni kama mtu ambaye upo serious sana na maisha hivi. Kwa nini labda?
Yeah, mimi nakubali kwanza kazi yangu na napenda kitu ninachokipenda. So ukiona mtu ana feel happy ni kwa vile anapenda kitu anachokifanya. Umeona?
Ya, kwa hiyo wewe kwenye dunia hii unapenda kitu gani sana?
Mimi kuanzia nazaliwa, yani tangu nazaliwa, kitu cha kwanza ambacho nilikipenda sana, nilimpenda sana mama yangu.
Ndio. Cha pili,
Cha pili ilikuwa ni wazazi wangu wote jumla, akiwepo baba. Nikisema wazazi na maana akiwepo baba, lakini wa kwanza kabisa mi kumuona au mi kumjua alikuwepo ni mama.
tukiachana na mambo ya familia, kitu kingine gani ambacho unapenda?
Tofauti na familia, kitu ambacho nakipenda sana, oh bro, mimi napenda kuimba sana. Mimi nikiwa naimba na najisikia furaha sana nikiwa naimba.
Oh.
Yeah.
Kwa hiyo hivi tokea uanze kuimba una miaka mingapi sasa hivi kwenye muziki wako?
Da, bro, ni long time, ni muda mrefu sana kwa sababu nikiangalia vizuri ni kama 2015 ndo nilianza safari yangu ya muziki.
Oh, na hajawahi kupoa.
Kuna changamoto hapa kati ziliwahi kutokea, lakini God ana bless mpaka sasa hivi nimerudi kwenye game, lakini hapa kati kuna baadhi vimenipoteza, lakini sasa hivi inshallah Mungu ni mkubwa.
Hivi ushakawahi kuwaza kuacha muziki?
Ni jambo ambalo halipo na sidhani kama itawezekana, kwa sababu kuna baadhi ya vitu hapa kati viliniyumbisha sana sana, lakini niliweka sawa. Namshukuru Mungu mpaka sasa hivi mmeweza kunifuata nyie kama nyie kuja kunioji, ni jambo la kumshukuru Mungu na mmenionyesha love kubwa sana.
Ya. Hivi tukizungumzia KB, KB ni mtu wa aina gani?
Maisha ya muziki, maisha ya nyumbani. Maana kuna maisha ya nyumbani na maisha ya muziki.
Kwa hiyo KB ana maisha nyumbani na maisha ya mziki mziki.
Yeah, mtu yeyote kabisa, mtu yeyote ambaye ni binadamu au mwanaume yeyote ambaye anafani kama huyu ni mwimbaji, huyu ni mcheza mpira, huyu ana hiki, lazima kuwe na maisha mawili, ya nyumbani na ya kwenye kazi.
Hivi tukiangalia KB huwa anapendelea kuvaa vitu vya gharama ya shingapi kwanza?
Ah, no, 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 no. Mimi sipendi vitu vya gharama sana. Kwa sababu maisha niliyokulia mimi ni maisha ambayo hayatakiwi mimi kuvaa vitu ambavyo vinanizidia uwezo.
Oh, kwa hiyo hivi KB nikiangalia leo naona umevaa au unasema eti umevaa vitu vya gharama, naona nimeona vyuma hivi.
Ya, hivi hapa yeah, kwa muonekano unaweza ukafikiri labda ni gharama kubwa sana, lakini kwa mtazamo wangu mimi nikiangalia ni no, haifiki hata huko ndugu yangu, haifiki.
Ni kama tu kadala 5,000.
Kweli kabisa.
Tukiangalia kinguo fulani fulani hapa juu kimeshika nini?
Hichi hapa ni kidude ambacho nimeweza kuvalisha na ndugu yangu mmoja hivi yuko Kiba, anaitwa Kiba, anaishi Dar es Salaam.
Oh, Kiba.
Yeah, ndo.
Hongera zako kaka Kiba bwana. Amependeza huko.
Yeah, Brother Kiba, niko hapa kwa ajili yako kaka, nakutambulisha ndugu yangu.
Nikiangalia kicheni fulani kwa mbali hivi sana amazing.
Ya, hii chain hapa, hii K inatambulisha KB.
Oh.
Ukitazama ni chain ya kawaida, lakini kwangu mimi inanipa heshima kubwa sana.
Kikofia fulani hivi kichwani hivi.
Kofia hii ni kama vile dola 30 tu kwenye Amazon, Shein, Simu utapata kofia kama hii.
Oh, suruali.
Mwanangu, kama nilivyosema hapo mwanzo, mimi sivai vitu vya gharama. Hii suruali hapo ukiangalia vizuri kwa nyumbani kule, mimi vitu vyangu mara nyingi havitokei hapa Marekani, natoka nyumbani.
Dola 50. Oh, nyumbani kwetu.
Yeah.
Nyumbani wapi? Nyumbani wapi?
Mimi ni mtu wa nimetokea kambini Nyarugusu, ndio nimetokea.
Wewe ni mkimbizi?
Yeah, mimi ni mkimbizi sure. Mimi ni mkimbizi kabisa.
Oh.
Na hadi hapa Marekani bado ni mkimbizi vile vile.
Oh.
Yeah. Hii hapa ni kwa thamani ya nyumbani ni kama 50,000 niseme.
Angalia kiatu hicho sasa.
Ya, hii hapa ni thamani ya dala ndugu yangu. Hii kidogo ilinikosti kwa sababu yeah, hii ni ilinikosti dala 50, sio nyingi hata hivyo.
Ukubwa na ukubwa wake. Tukicheki kisaa fulani fulani kama linataka kudondoka, kama lina yeah.
Yeah. Katika vitu ambavyo navikubali ni saa. Hii hapa ni Rolex, sijui anaitwa linaitwaje, lakini hiyo ndio jina ambayo mimi naijua.
Dhahabu
Hii hapa ndio kidogo imenigharimu.
dhahabu kama dala ngapi?
Hii hapa ni dala 500. Kwa thamani ya nyumbani pale ni M1 kama na kidogo hii.
Oh. Oh, ndugu yangu subiri kwanza nicheki kwanza kitu fulani hata na mimi niguse wa jamani.
Kwa gharama ya nyumbani. Yeah, hii hapa ni dola 500 kabisa. Hapa hata ukiangalia mwenyewe kitu chenyewe kinajieleza.
Kitu kimejieleza sana kaka.
Yeah.
Kwa hiyo hivi KB, tukiachana na maisha ya ustaa, una maisha gani mengine ambayo unaishi?
KB ni mtu ambaye ana familia, nina familia.
Oh, una familia?
Yes, nina familia ambayo sio familia ndogo, ni kubwa.
Kama watoto wangapi, wake wangapi?
Ya kwenye upande wa watoto, hiyo nafikiri ni maisha mengine ambayo yako tofauti na, lakini wajue tu kwamba KB ni mtu ambaye ana familia ambayo sio ndogo, ni familia kubwa, lakini right now KB anaishi mwenyewe.
Ndio. Oh?
Anaishi mwenyewe lakini ana familia.
Una familia lakini unaishi single.
Yeah.
Kwa hiyo haujaweza kumrudisha mama watoto
Ni story ndefu ndugu yangu, nikisema nianze kueleza kuanzia sasa hivi nafikiri hadi kesho nitachelewa hata kurudi nyumbani.
au ndio ushawamwaga maji wataki kuwaokota?
No, ipo hivi. Unajua kwenye maisha kuna changamoto ambazo binadamu lazima wapitie, hususan sisi wanaume.
Eh. Eh.
So unapokuwa unaishi lazima ujue kwamba hiki nitapatia na hiki lazima nitafanya tofauti.
Oho.
Unachokifanya wewe, kila mtu ana mtazamo wake.
Ndio.
Kuna ambao atakipenda na kuna ambao atakipenda. Ni vile vile unavyoishi na mke ndani. Mkiwa mnaishi tayari mko wawili, lazima masahani yatagongana, na ndio vile vile na binadamu na wenyewe lazima atafanyeje?
Ndio. Mnagongana.
Watakorofishana.
Kwa hiyo
Tofauti na maisha yetu sisi, watu wanaishi kambini, asilimia kubwa wanatenganishwa na kitu kinachoitwa sijui niseme Marekani au Canada, Australia, Sweden. Unakuta mmoja wapo akitoka, basi ile ndoa inakuwa inafanyeje?
inaisha.
Hiyo ndoa inaishia hapo hapo. Kwa hiyo kwa mimi siwezi nikasema direct iko moja mbili tatu, lakini kwa hapo tu inatosha.
Oh, kwa hiyo kaka KB ndo hautaki kabisa kumrudisha mama watoto wako.
Yaani wewe unachokizungumzia wewe ni kama vile mimi nimeachana na mke wangu au na wake zangu. No, sio hivyo. Lakini kuna maisha ambayo ikifikia lazima uyaishi kama yalivyo.
Ndio.
Lazima ukubaliane na kila hali.
Kwa hiyo hivi KB, tukitazama unatembelea gari la shilingi ngapi msanii wetu? Au na wewe unatembelea Nissan nini au ushavuka huko?
Brother, kwanza mimi nikwambie kitu kimoja ambacho hujui. Kuna vitu viwili ambavyo navipenda tofauti na muziki.
Ndio.
Saa pamoja na usafiri.
Oh.
Usafiri naotumia mimi ni wa gharama kubwa sana.
Tuambie watu wasikie pale kama shilingi ngapi?
Ni wa gharama kubwa sana. Mimi natumia gari ambayo inaitwa Subaru Solterra, ni gari 2024, ni gari ambayo yani ni new 2025, 2024, 2023.
KB.
Hizo gari ni gari ambazo ni brand, ni gari kubwa sana. Gari yangu mimi imenigharimu pesa nyingi sana. Ni 50,000 ndio gari ninayoitumia.
Kama shilingi ngapi? Oh.
Yaani pasipo kuyumba yumba kupepesa ni dala 50,000.
Kwa hiyo KP huwa anafanya kazi ya company au ndio hivyo anapokea YouTube kule sasa hela tu anatumia.
Oa bro, maisha ya Marekani asikudanganye mtu yeyote wa aina yeyote kwamba kisa yeye ni msanii aweze akaingia kwenye company. Oa bro, company ni kitu ambacho kinatuweka hapa Marekani. Na tutoka kule nyumbani hatujaja hapa kufanya muziki. Tumepata kazi ya company. Pesa ya YouTube haiwezi kukufanya wewe ukizi mahitaji ya vitu ambavyo tunakutana navyo hapa Marekani.
Kwa maana kuna watu wengine wanasema eti muziki unalipa kaka, hadi wanaacha company.
Muziki una, hebu nitajie wawili au mmoja ambaye aliacha muziki kisa pesa ya YouTube hapa Marekani kwa watu waliotoka kambini.
Kuna ni wengi kaka, kuna Gaspar Boy,
Una uhakika? Okay, twende taratibu. Huyo huyo mmoja anatosha.
kuna Afro Saga.
Huyo mmoja anatosha. Una uhakika Gaspar aliacha kufanya kazi za company kisa muziki, kisa YouTube?
Ndio nazungumza
Anazungumza. Je, unajua Gaspar anaishi na familia aina gani?
mimi kweli kaka, simjui Gaspar.
Yeah, unaweza ukaja ukazungumzia kwamba Gaspar aliacha nani kufanya kazi za company kisa muziki. No, angalia nyuma. Yupo nani na nani na nani? Anaishi na akina nani? Bro, mimi naishi mwenyewe.
Oh.
Nalipia rent, nalipia umeme, nalipia maji, kila kitu kipo kwenye kichwa changu.
Na hivi KB una nani, Una management au ndo bado unajibeba mwenyewe?
Bro, maisha ya Marekani, management ilisumbua wasanii wengi sana. Ukiangalia mpaka sasa hivi, tuko na Ave Simba amezima kisa management. P-Boy amezima kisa management. Kwa nini nazungumza hivi? Majamaa walikuwa wanadhaminiwa kule nyumbani.
Ndio.
Sawa? Mabosi zao walipofika hapa hawawezi kukusimamia hata uweje. Lazima wanakupokonya nini? Account.
Account.
Anapokupokonya account inawapa uvivu kuanza A. Imagine ushapiga hatua unakaribia kufika Z, unarudi tena chini. Inakuwa ni ngumu. Ave Simba sasa hivi ana muda mrefu sana kwa Marekani. Kuna kazi ameachia tofauti, sijui na kazi gani, sijui alikuja nayo Afrika, sijui nini. Unaona ndugu yangu? Kwa hiyo mimi kusema kwamba kusimamiwa na mtu kuanzia niko Afrika, sikuwahi kuwa chini ya management. Kuanzia Afrika bro, mimi nilikuwa najiweza, nilikuwa na kipato changu cha kawaida, lakini kilikuwa kinakidhi vigezo vyangu.
Oh, ukiachana na hapa Marekani, kule Afrika ulikuwa unapiga mishe gani hadi unaweza kuji management mwenyewe, unapata hela kwenda studio kurekodi mavideo, ulikuwa unapiga jambo gani?
Yeah. Okay. Okay, nashukuru sana kwa swali lako kwa sababu kuna baadhi ya watu wanaweza ukisema KB, ukitaja jina KB unazungumzia brand kubwa.
Ndo maana yake.
Yeah, ni brand kubwa. Na mimi nilikuwa naishi Kigoma, nilikuwa ni mkimbizi wa Nyarugusu, lakini nilikuwa naishi Kigoma. Imagine mtu ni mkimbizi anabeba maisha ya Kigoma.
Oh.
Ina maana maisha ya rent, ya kulipia maji nini, nimeyazoea toka nyumbani.
Kwa hiyo stuki hapa.
Hapa siwezi kuchanganya chochote. Kule nilikuwa nafanya mishe karibia tatu hivi.
Ndio.
Ilikuwa ni hatua kwa hatua kwa hatua. Nilianza bodaboda, kwanza sio bodaboda, nilianza baskeli.
Oh.
Nilianza kuwa kule nyumbani wana Kiswahili cha kusema kwamba taxi velo.
Oh, Daris.
Yeah, kwa lugha darista ya kwa lugha nyingine wanasema mkungwe. Ina maana mkungwe ni mtu ambaye mtu akichoka na kitu chake wewe unamsaidia unapata kipato.
Okay.
So nikapanda level, nikatoka kwenye baiskeli nikaingia bodaboda.
Ndio.
Unaona? Nikapiga bodaboda sana, bodaboda ikanipush mpaka kwenda Kigoma. Hapo nilianzia kambini mpaka nikaenda Kigoma. Kigoma nikapanda hatua tena, nikaingia kwenye bajaji.
Oh.
Nikaendesha bajaji matairi matatu ile.
Ndio.
Nikafanya kazi na bajaji muda wa kutosha kabisa. Gadi akabless, nikatafuta driver license, nikaajiriwa kwenye Probox. Gari moja inaitwa Probox, ni kwa Kiswahili chetu nyumbani unaitwa mchomoko. Ina maana nitoka nyumbani kwa tayari mimi dereva ambaye naeleweka kabisa.
Oh. Kwa hiyo hujaanzia kuendesha gari hapa kama wasanii wengine.
Oa. Mimi nina utofauti mkubwa na wasanii wengine.
Vipi hapa Utah kuna msanii mwingine ambaye anakuzidi kabisa? Au wewe ndo mkubwa baba lao?
Oa, Utah kuna wasanii wapo na wanafanya vizuri.
Kama msanii gani?
Kuna wasanii wapo na wanafanya vizuri, lakini tunazidiana level.
Kama nani anafanya vizuri hapa kwenye Utah?
Wote siwezi nikasema fulani anafanya vizuri, wote wanafanya vizuri.
Kaka, level zinazidiana kaka.
Siwezi kuwa mnafiki kumtaja yeyote kwamba huyu ndo bora kuliko mwingine. No. Wote wanafanya vizuri, na kikubwa kwenye kazi ya mziki ni kujituma.
Kwa hiyo
Ukishajua kwamba wewe unapenda mziki, kinachofuata ni kujituma ndugu yangu.
ndio. Kwa hiyo kama unavyoona dogo gani hapa Utah ambaye unaona huyu dogo anaweza kufikisha muziki sehemu fulani.
Kwa mtazamo wangu Utah, tofauti na mimi sioni mwingine.
Kwa hiyo wewe ndio unataka kusema.
Mimi ndio nitawabeba hapa Utah, na sio kuwabeba, mpaka sasa hivi tunawabeba.
Kwa hiyo na wewe uko kwenye hii safari ya kupeleka Bembe to the world izidi kupeperuka kila sehemu.
Watengua kauli ndugu yangu. Bembe to the world wapi?
Wewe unaipeleka, mnasikika kila sehemu.
Bembe
Wabembe wanasikika, unasikia Wabembe wanasikika England, unasikika Canada, kila sehemu.
kuna utofauti wa kusikika na kueleweka.
Ehe.
Sawa?
Eh.
Ni sasa mimi nizungumze Kibembe hapa, aje atokee Chris Brown asikilize interview yangu. Hawezi akakaa dakika nzima akinisikiliza iwapo kama nazungumza Kibembe.
Ndio.
Lakini nikiwa nazungumza Kiswahili, Diamond Platnumz atasikiliza, sawa?
Mhm.
Alikiba atasikiliza na wasanii wengine.
Mhm.
Sawa? Kwa sababu nazungumza nini?
Mhm.
Kiswahili. Kibembe ndugu yangu, ile ni lugha ya sisi Wabembe.
Mhm.
Ni lugha ambayo kwanza hata Fizi penyewe haijaenea. Fizi, hata Fizi tu haijaenea.
Kibembe akijenea pale.
Hata Fizi tu haijaenea. Ina maana tuseme ni kama hata mkoa niseme, yani mkoa ile Fizi tuseme kama vile mkoa haijaenea. Ina maana ni lugha ya jimbo. Unaelewa? Nikisema lugha ya jimbo ni lugha ambayo sasa lugha ambayo bado iko kwenye jimbo unataka uieneze duniani ile world. Akili yako inatumika bro.
Hivi KB tukitazama mziki wa sasa hapa Marekani tunaona unazidi kushuka sana, na kipi kinazidi kuushusha? Kwa sababu tumeona msanii fulani dogo Gaspar alikuwa amekuja vizuri, lakini kwa sasa naona amezidi kushuka. Ni kipi kinatokea hadi wasanii wetu wanazidi kushuka? Unaona alikuwa kwenye level nzuri lakini anashuka. Shida inakuwa ni nini zaidi kwa nyinyi wasanii?
Kikubwa kamdomo. Kamdomo kanawaponza, heshima inakuwa ni ndogo, nidhamu vile vile. Unajua unapofanya kitu kizuri inahitaji nidhamu,
Ndio.
Ndio.
Porojo porojo za mdomoni upunguze, na kazi inahitaji kila yeyote ambaye uko mbele yako mfananishe na mdingi wako. Nikisema mdingi, baba yako. Ina maana mpe heshima unazompa baba yako.
Mi nikitazama niliona interview ya brother fulani nili wangu pale, nimeona amepost eti kwamba Gaspar Boy hataki kuongea sana na mamedia, ndio maana mziki wake unashuka. Hiyo imekaaje?
Mziki au msanii, msanii cha kwanza unatakiwa uwe rafiki wa media ili ufikie malengo yako. Msanii ni mtu ambaye kila anachokiongea jamii inasikiliza, inafuata, anazungumza nini. Lazima uwe balance na media. Ukitengana na media, mziki wako unashuka, hata una jina la hai na gani.
Ndio.
Kwa sababu gani nasema hivi? Mziki wetu sisi ni wa kwetu sisi kama sisi.
Hiyo ni kweli.
Unaelewa?
Ndio.
Wanasema sisi tunasema mziki wetu ni wa Marekani. Marekani ni jiji kubwa ndugu yangu. Sisi tunasema mziki wetu
Sisi wa nani?
sisi wa Afrika. Niseme sisi wa Afrika.
Aha.
Niseme sisi wa Bembe kwa namna nyingine, mimi naimba Kiswahili siimbi Kibembe. Nikisema Wabembe nakosea.
Kwa hiyo kaka, why hutaki kuimba Kibembe?
Kibembe huwezi kuimba mwanzo mwisho ndugu yangu. Kibembe una mix tu. Bora wasunga. Wapi wasunga. Hapana, hapana kwamba uimbe Kibembe mwanzo mwisho, no.
Hivi unatarajia kudrop ngoma lini kaka?
Okay. So soon tu nitaachia kazi yangu kubwa ambayo inaitwa kwa jina la Enjoy. Lakini kwenye kazi yangu hiyo ni kazi ambayo ina muda, sio muda sana, ina muda kwanza nitoe audio. Sasa hivi audio ina takribani kama miezi mingapi YouTube pale, kama miezi, sina imani sana, ina K7. Ni mapokezi mazuri audio, K7 kwenda K8. Ni mapokezi mazuri, lakini soon nitaachia hiyo kazi yangu inaitwa Enjoy. Enjoy na mimi ndugu yangu yeyote ambaye yuko kila kona. Kuna kazi inakuja, kazi kubwa sana ya KB, Enjoy na mimi.
Na nikitazama hapo siku za nyuma uliachia ngoma fulani ilikuwa inaitwa kwa jina la Ndoa. Na ile ngoma imepiga hatua kubwa sana, na ulitumia mbinu gani ngoma ili iweze kwenda sana? Kwa sababu ngoma za ndoa ni nyingi sana zimeimbiwa, lakini ya KB naisikia kila kona.
Okay.
Umechukua mbinu gani ili ngoma yako iende sana, au umetumia vitu vya chuchu kaka?
Ya, shukrani sana kwa hilo. So kwenye kazi kama nilivyokuambia mwanzoni, unahitaji ubunifu wa hali ya juu.
Ndio.
Yeah. Ndoa haijanigharimu chochote pasipokuwa tu akili na kuwaza na kalamu. Sababu katika uandishi ndo unajua hiki hapa, hata kisiona mapokezi mazuri, lakini hiki hapa ni kikubwa sana. Nafikiri hata Mbosso kule nyumbani ameachia albamu ina nyimbo nyingi sana, mna collab hata hii. Kwa sababu gani? Ni mzuri kwenye kalamu.
Kwa hiyo ni mzuri kwenye kalamu
Oh, mimi najikubali. Tofauti kwanza na kusifiwa na mtu yeyote wa aina yoyote. Mimi najikubali mwenyewe.
kama wewe.
Mimi kama mimi, yeah. Unaambiwa kusubiri sifa ya jirani yako, anza wewe mwenyewe kwanza kujipa sifa, na jirani yako atakuja kukupa sifa.
Kwa hiyo tukisema KB, umeandaa collab na msanii yoyote hapa USA au ndo hautaki collab kabisa?
Ndio ile nikakwambia wanaka mdomo
Kwa hiyo
na ndani yao kuna uoga.
ndio maana hutaki kuwapa collab.
Ndani yao kuna uoga. Nikurudishe nyuma kidogo.
Ndio.
Nyuma kidogo sana kabisa, ilikuwa ni 2017 hivi 18.
Tunarudi.
Yeah. Oh, mimi kambini nilikuwa na pepa bro. Nilikuwa nikitoka Kigoma nikirudi kambini na pepa bro. Sawa?
Ndio.
Yeah. Niliwahi kumfuata P-Boy kipindi fulani hivi 2018 17 hivi.
Oh, P-Boy Striker huyo.
Tufanye kazi P-Boy Striker, yeah. Tufanye kazi. Akaniambia tusikie kwanza kazi zako. Akasikiliza melody kwanza zinazopigwa mle, akasikia. Ilikuwa kazi moja inaenda kwa jina la Watasema.
Watasema.
Yeah, Watasema. Ina maana watu wanasema sema sana, mimi nakubali tu waendelee kusema.
Tupe kakionjo kidogo kama watasema.
So no, right now hii ni interview ambayo ni for free, ni interview ambayo hainiingizii chochote. Mimi nafanya kitu na pesa bro. Naelewa?
Oh, kwa hiyo
Yeah. Yaani mimi kusikia sauti yangu, voice yangu ni pesa.
KB huyo.
Yeah, yani hata kwenye sherehe yako yoyote kusema kwamba unaalika mtu kama mimi au siku ambayo utawahi kuniona kwenye sherehe nimeshika mic, ujue ni mwaliko.
Kwa hiyo KB naona imba kwenye masherehe.
Sijawahi kuimba na huwezi kuniona kikawaida, ila siku ukiniona ujue nimealikwa, nina kibunda mfukoni.
Ndio. KB huyo.
Yeah. So niliwahi kumwambia brother tufanye kazi kipindi hicho 2018.
Ndio.
Jamaa akasikiliza kazi nini, akaniambia so poa, nitaongea na management. So alishinda kuelewa kwamba mimi management yake ya kipindi hicho mimi nilikuwa nawasiliana nao, ambaye alikuwa ni Negredo anaishi hapa pa Utah, alikuwa Kiss Paul Ngalula na anaishi hapa hapa na nilikuwa nawasiliana nao. So akanambia nitaongea na management. Mimi nikasikilizia. Jamaa nikampigia simu.
Oh, nimeongea na management, oh management imesema hivi na hivi na hivi na nikaona jamani miayusho tu, sikutaka kuendelea na nikamwambia fresh, tutakutana.
Ndio.
Sawa, mimi nikawa nimetulia. Sasa nilipofika hapa Marekani, jamaa yupo kule nyumbani. Unajua kule nyumbani watu wanalia sana bro.
Maisha magumu.
Watu wanalia sana.
Maisha ni magumu.
Watu wanalia sana.
Ndio.
Jamaa si alitoka sijui kwenda Canada, sijui Australia, alinipigia simu.
Bana.
Jamaa alinipigia simu, V-boy.
Bana.
Kwa KB, da, mwanangu nimekwama hapa kuna moja mbili tatu. Kwa sikumkumbushia aliyopita. Sikumkumbushia. Kwa vipi kuna nini? Nikamwambia fresh baridi. Subiri nikuangazie chochote hapa. Sawa. Kwa hiyo ni kwa nini?
Kampiga mudaka.
Nitaka nimuoneshe kwamba maisha yaliyopita tu yaache yapite. Tupambane maisha yanafanyeje?
Yanaendelea.
Hivyo tu.
Kwa hiyo KB, kwa sasa tunaona msanii fulani Nyagomeni ametrendi sana mtandaoni na ameweza kukataa kitu moja kwamba yeye sio mkimbizi. Baba yake na mama yake ndo wakimbizi, yeye Nyagomeni sio mkimbizi, hajakimbia vita. Hilo nalo unalisemaje kaka?
Oh bro, yani nilijua niliona mwenyewe lakini kumbe tumeona wengi. Yule jamaa alizingua sana.
Kazunguka.
Alizingua sana kwa sababu ndio aliaso, alipambana na ile ni media tour. Ukisikia media tour yani ni msanii kujitafuta. Sawa? Lakini sio lazima ukakane lugha yako. Ukakane ulipotokea, ukakane chimbuko lako. Ule jamaa ni mbembe 100%, ni mkimbizi 100%. Sawa?
Ndio.
Sasa hivi kuna program mpya pale nyumbani pale.
Ndio.
Kupokea mpaka wote mkae kwenye mstari.
Subiri, subiri, subiri.
Kwa hiyo naye anaenda.
Ah, the knowledge. Attention. 1, 2, 3.
Ya ndugu mtazamaji, kama unavyoona hii ni IUIC TV, TV yetu pendwa kutoka pale Idaho Boise na mtazama. Oh, amna ni makosa yano, amna ni mo.
Let's go guys, do it.
Kata hiyo no siwa yonganisha.
Okay.
Ushi hao no sina undounganisha hiyo hiyo haya sawa.
Unaunganisha.
Na mtangazaji wako hapa ni Gogo.
Na nyuma ya kamera yupo Janja Boy.
Olotoelewa bwi. Anje, anje, anje. Nimo action yo.
Yeah.
1, 2, 3.
Ya ndugu mtazamaji, kama unavyoona hii ni IUIC TV na mtangazaji wako hapa ni Gogo kama Gogo, mfalme wa maadui. Na leo kwenye SC niko kwenye X exclusive na kwenye interview man.
Exclusive interview. What's up, man?
Boeto winge hao. Ele bo sio sikuwa na shida.
I know.
Wiki tabuli
Yeah. Na kwenye interview
Ya
ya
niko kwenye exclusive
kuba
Ah.
interview.
hapo sino sita shida.
Exclusive.
Niko kwenye exclusive interview.
Unakuwa ni STV lakini ino
Jamaa
No, bibo.
simani biochiwa.
bobi ya.
Baba mwenyewe wiki nikutumia.
Ya.
Jamaa Toa.
Toe.
Au unaona ni bingwa manga wenda ku
Video to elero.
Mtazamaji, kama unavyoona hii ni IUIC TV na mtangazaji wako
Ashol pesa. 1 2 3.
Exclusive.
Ya ndugu mtazamaji, kama unavyoona hii ni IUIC TV, TV yetu pendwa na ndugu na hawa machina hawa mubashida hawa mena
Mukasa kaba.
nyo wele mwito.
hao.
Unde no sima. Omango watu muhimisha interview no watende. Watende bini. Sawa? Niko kwenye exclusive interview. Sawa?
Exclusive.
Pamoja na KB. Na tumefungasha safari.